Shetani mwenyewe anamuogopa mwanamke. Shetani si lolote. Mwanamke akitaka lake, akiamua, utatoa mwenyewe hela. Nilikwambia ukipewa hela na shemeji yako ujue dada yako kalegeza sauti. Bonge la bwege. Anaumwa babako, mkeo anaficha hela na wewe unanywea. Sio kila mwanamke anafaa kuwa mwanamke, mwingine abaki kuwa mwanamke tu, sio mke. Wa auhaina ila ummi Musa, na tulimfahamisha, tulipeleka taarifa ya uhakika kwa mamie Musa. Taarifa inasema nini? An ardhiihi lilbayani watafsir. Taarifa ilikuwa nasema hivyo. Ilhamu aliyopepewa mamake Musa, an ardhiihi, an lilbayani watafsir. Taarifa aliyopewa mamake Musa ilikuwa inasema nini? An, ya kwamba ardhiihi. Firauni tayari huko Wajeda wanaendelea. Nyumba ikisikika kuna katoto kanalialia, kavulana, kanaenda kanachukuliwa, kanauawa. Mamie Musa naye ndio kapata mtoto huyo, akawa anamnyonyesha kwa kujificha. Wanawavyuoni wanasema wallahu a'lam, ni kati ya miezi 3 ama 4 mama wa Musa anamnyonyesha mwanawe kwa kujificha ficha, kati ya miezi 3 mpaka mingapi? 4. Katengeneza mazingira ndani ya nyumba yake, mtoto hata akilia sauti isisikike nje, lakini anaamini itafika wakati, vijana wanasema litabumburuka, nitakosa mtoto, muda wa kuwa ni mtoto mwanamume. Askari wa Firauni wakimuona, wakimgundua mtoto huyo anaenda kufanywa nini? Anakwenda kuchinjwa. Mama kavurugwa, nini afanye? Ndani ya hiyo miezi 3 ambayo alikuwa anamnyonyesha mwanawe kwa kujificha ficha, Allah analeta faraja, anampa fikra, anampa taarifa, na mwenyewe aliiona kwamba ndiyo taarifa bora. An ardhihi, kwamba mtoto huyu siogope, mnyonyeshe mwenyewe. Maneno tunasema kila siku, inna Allaha yafalu liyamfaila, Mungu hufanya yake ili kipate kutokea kitu. Ndoto iliyootwa ama taarifa, wengine wanasema ilikuwa ni ndoto, wanawavyuoni wengine wa tafsiri wanasema aliambiwa na nani? Wahubiri na makuhani, bwana kuna balaa linakuja. Itakavyokuwa, ilikuwa ni ndoto ama wanajimu na makuhani ndio waliomwita wakamwambia kuna hili. Mungu anafanya lake ili apate kutokea, na tayari ishahukumiwa. Ndoto si ndio ile? Moto unawaka ukitokea wapi? Palestina, Baitul Maqdis. Umevuka mipaka mpaka bahari, moto umehamia wapi? Masri, si ndivyo hivyo? Na tulisema kuna Masru na Misron. Ikiwa kwa kasri ya mimu inakuwa ni Misron kwa maana Almadina, lakini ikiwa Masru inakuwa mamnuu min asarfi, ni nchi Egypt. Moto umetoka unakuja unaunguza majumba huko. Wa auhaina An ardhi, tulimpelekea ilham mamie Musa. Ilhamu nini inasema? Kwamba huyo mnyonyeshe mwenyewe. Angalia lugha za Qur'ani. Tuliwaambia Qur'ani inahitaji wakati unaisoma kukagua aina ya vocabulary zilizotumika, maneno yaliyotumika. Akusema Allah fa in khifti, fa idha khifti, sio fa in, katumia idha. Soma Qur'ani hivyo. Akusema fa in khifti, kasemaje? Fa idha khifti. Idha maana yake ni baada ya kutekeleza hili zoezi. Kwanza lianze la weye kumnyonyesha mwenyewe mwanao. Nenda pale itakapotokea idha, dharfun lima yati min zaman. Kwa hiyo mtoto ni lazima kwanza apate maziwa ya nani? Ya mama. Ndiyo kanuni. Hata kama pametokea tatizo, lakini kwanza lazima apate maziwa ya mama. Ndiyo maana ilitumika idha, fa idha, sio fa in. Pindi pale ndani ya kumnyonyesha, athna arradhaa, pindi pale utakapoingiwa na woga, wasiwasi, annaki takhafina, wewe waogopa askari wa Firauni wanaweza wakakufuma, una katoto kavulana ndani unakanyonyesha. Ikitokea hapo sasa, kwa sababu miongoni mwa sababu ima kuongezeka kilio cha mtoto, sauti ikawa kubwa na lia sana, hili linaweza likapelekea wanaopita nje wasikie ndani kuna mtoto, waje kukagua mwanamume ama mwanamke. Sasa faidha, lakini kwanza nini? An ardhihi, kwanza hilo, mtoto huyu mnyonyeshe wewe mwenyewe. Faidha khifti, pindi pale ikitokea umeingiwa na woga, wasiwasi wa nini? Kwamba askari wa Firauni, woga wenyewe ndio huo, wanaweza wakakufuma, una katoto kavulana unakanyonyesha ndani. Fa idha khifti, akamwambiaje? Fa alqihi fil yammi. Fa alqihi wen? Wal yam albahru, kakatose baharini. Na lugha hii fa alqihi fil yammi, ishara alipewa na kaifia, kwa sababu kumtosa baharini ni kwenda kumuua. Kwa hiyo fa alqihi fil yammi, siyaki inaonesha mamie Musa alipewa mpaka namna ya kumtosa kwake baharini, sio amchukue tu unaenda unamtosa kawaida. Maanake hata mwenye mtoto naye ataona utosaji huu sawa sawa na kusema na mimi natoswa. Ina maana alioneshwa namna gani mtoto huyo anamtosa baharini. Fa idha khifti faalqihi fil yammi, pindi pale utakapoingiwa na woga wa kufumwa na askari wa Farao, faalqihi fil yammi, mtoto huyo kamtose baharini. Akachukua sanduku fulani lenye matobo, akatengeneza kitu kama kigodoro. Baada ya kumzingiriza nguo yule mtoto, akamweka katika kigodoro fulani, hata kama kilikuwa kigodoro cha nguo, si ndio hivyo eh? Wamama huja wakatengeneza vitenge viwili vitatu, taulo wakatengeneza tengeneza, wakamweka ikesha, wakamlaza mtoto. Kwa kigodoro kilikuwa hivyo, akatengenezewa, akatiwa katika tabut, nini, sanduku.
Wala takhafi wala tahzani, ai wala takhafi wafatahu wala tahzani faqdahu. La takhafi wafatahu wala tahzani ala faqdihi, usiogope kwamba wenda atakufa na wala usiwe na majonzi. Wala tahzani, na usihuzunike, usiwe na majonzi ala faqdihi, kwa kumkosa. Yote mawili ondoa. La takhafi ay la takhafi wafatahu, wala tahzani ay ala faqdihi, usiogope kwamba huenda atakufa na wala usiwe na huzuni kwamba huenda mtoto utafanyaje, utamkosa. Angalia maweko ya hiyo aya. Bado tunaendelea kuamsha vijana wasome Qur'ani vizuri. Ukisoma hapo kuna amri mbili na nahi mbili, kuna ahadi mbili na kuna bishara mbili. Idadi ya pepo hiyo daraja 8. Pepo ina vitengo vingapi? Wakati moto ina vitengo vingapi? 7. Pepo ni liwazo. Sasa analiwaza kwa sura 8, amri mbili, alafu kuna makatazo mawili, alafu kuna ahadi mbili, alafu kuna nini? Bishara mbili, jumla 8. Soma vizuri hiyo aya, kagua. Ngoja nikurudishe tena. Wa auhaina ila ummi Musa, ay wa alhamna alaiha, na tulimfahamisha mamie Musa. Nini tulichomfahamisha? Anaanza na amri an ardhihi, sababu moja hilo. Amri ya kwanza ni hiyo an kwamba mtoto huyu mnyonyeshe mwenyewe. Fa idha khifti alayhi, ukimwogopea mwanao kunyakuliwa na askari wa Farao. Amri ya pili, fa alqihi fil yammi. Amri ya pili, nenda kamtie baharini, katika namna ambayo tayari tumefanyaje? Tumeieleza. Tengeneze sanduku, amweke mtoto sawasawa, amtie, kisha akamtose. Lile sanduku halitazama, litafanyaje? Litaelea. Ukimtosa mtoto kama alivyo, atazama, baadaye ndo ataibuka baada ya kushiba maji. Amri ya kwanza an ardhihi. Amri ya pili faalqihi fil yammi. Tumemaliza amri mbili. Kinachofuata nahi mbili, makatazo mawili, wala takhafi moja, wala tahzani mbili, jumla 4. Wala takhafi ai wala takhafi wafataho, na wala usiogopee kufa kwake mtoto huyo. Wala tahzani ai ala faqde, na usihuzunike, usiwe na majonzi kwamba huenda utapoteza mwanao. Amri mbili, nahi mbili. Tunaenda kwenye ahadi. Tunaenda kwenye nini? Inna radduhu ilaik. Ahadi ya kwanza, inna radduhu. Inna sisi, hakika sisi, litadhim, radduhu. Akusema inna narudduhu. Kwanza kayua fi'li, katumia jumla ismia litakidi madhmuni alkhabar la mahala. Inna radduhu, no way, ni lazima hakika sisi mtoto huyo tutamrejesha. Hiyo ni nini hiyo? Ahadi. Tano hiyo, inna Ahadi tano hiyo, alafu akaleta bishara ilaiki, taarifa njema. Kurejeshwa sio tatizo, mtoto atarejeshwa wapi? Na bishara ilaiki, tutamrejesha kwako mwenyewe. Mzee Ali upo? Inna ra, akamtose baharini, lakini Mungu anamuahidi kwamba mtoto huyu tutamrejesha, na sio kumrejesha kwa maana huku nchi kavu bara tu, bali ilaiki, kumrejesha kwenyewe anarejeshwa kwa nani? Kwako mwenyewe mama. Ahadi ya kwanza inna raduhu, na bishara ya kwanza ilaiki. Sita hizo, bado mbili. Wajailuhu, ahadi ya pili hiyo, na sisi ndio wenye kumfanya kijana huyo, aiwanusayiroho, hiyo jaala yasairura. Wajailuhu, wa inna jailuhu minal mursalin, bishara ya pili. Kwa kuna ilaiki na kuna minal mursalin, kuna raduhu na kuna jailuhu, kuna ardhiihi wa alqihi, kuna wala takhafi na kuna nini wala. Qur'ani inasomwa hivyo, vitu vinane hivyo hesabu hapa: amri mbili, nahyi mbili, ahadi mbili, bishara mbili, mambo manane. Liwazo na liwazo kuu la waumini ni pepo, na pepo ina milango minane, na hapo kuna vitu vinane. Inna radduhu ilaiki, hakika sisi ni wenye kumrejesha kijana wako huyo kwako mwenyewe. Ila akusema tu radduhu, angehamanika, unamrejesha wapi? Anaweza akaokotwa baharini akadondokea Mtwara wakammakondesha. Wanaweza kummakondesha. Anaweza kudondokea Pemba wakampembisha. Lakini Mungu anamwambia kurejeshwa kwa mtoto huyu ilaiki, atarudi mikononi mwako, never mind, kamtose alafu tuachie sisi. Na siku zote Mungu anataka sababu. Sababisha, pambana, omba. Vitu vingapi hivyo? Sababisha, pambana, omba. Wewe katika mambo yako unafanya mangapi? Mungu anataka vitu vingapi? Sababisha, pambana, alafu nini? Watu wa aqida wanasema innamal hayatu aqidatun wajtihadun. Ni mambo matatu tu. Maisha yoyote yoyote ulionayo ni vitu vitatu. Kwanza ni kuamini kwamba yupo anayeyatimiza, ambaye ni nani? Ukiamini yupo, nini kitafuata? Utamuomba. Cha pili. Cha tatu akasema nini? Wajtihad, na kustruggle. Sio unakaa tu kijana vijana, inshallah Mungu ataleta. Mungu analetaje? Wewe katika watu wa Musa unasubiri mana na salwa? Pambana kijana. Sasa kijana, tunakuamini umesoma, una digrii yako moja, umesomea sijui mambo gani mambo gani ya kilimo, si madubuasha gani, bado umekaa ndani, inshallah Mungu kazi haijapatikana. Basi hiyo elimu inakusaidia nini kama hujapata kazi? Unatumiaje akili yako sasa kupata noti? Nyingi inatafutwa kutoka kwenye ndogo, nyingi hujapata hata ndogo nayo. Sasa umesoma ili iweje? Kama hujaajiriwa, pambana walau ujiajiri, walau ile 200 200 upate. Sasa tuna rundo la vijana, bahati mbaya wanamume wana degree wamemaliza, hawajaajiriwa na anashinda ndani, tunasubiri vitumbua vya mama. Wazee hawa wana maneno yao, wanasema Mguu uliotoka Mtume kauombea. Toka kastrago huko hata vibarua, tengeneza mahusiano na watu uweze kufanya kitu walau 200. Miaka mingi sana, nursery school, primary school, secondary school, high school, then sasa university. Alafu bado umekaa, andazi lako nategemea litoke kwa mjomba au shemeji yako. Vijana mliosoma mupo, kazeni, kaza. Tafuta cha kufanya. Hata kama sio kikubwa, lakini kwanza unapunguza makali ya njaa, kwa sababu nyingi inapatikana kwenye nini? Ndogo. Kwanza upate ndogo. Wallahi sina shughuli ya kufanya, napata tu 200 200, lakini da nikiumwa shughuli ndiyo unapambana uonekane. Na unapoonekana ndio innamal hayatu aqidatun wa madha wajtihadu au wajihad, kustruggle, kujituma. Wewe unajituma katika nini? Mimi naishia kwenye adhana, nikimaliza adhana naenda kulala nyumbani. Ala, basi una jambo lingine unatafuta kuiba zetu za msikitini. Adhana sio kazi kwa huku kwetu. Nchi za watu huko adhana ndiyo kazi, mtu analipwa, sio bongo. Adhana bongo ni katika kazi za wito za kujitolea, la ratiba laha, hazina mshahara. Kwa ukiadhini fi sabilillah, usiseme nina kazi. Kazi gani? Naadhini msikitini Maputo. Watafuta kuiba hela tu, maneno meupe. Tafuta kuiba hela zetu za msikiti. Msikiti gani jamani huku kwetu mtu analipwa mshahara kwa adhana? Pambana. Innamal hayatu aqidatun wajtihad. Wakati unatafuta kazi ya kwenda kufanya markazi, wewe ni mwalimu umemaliza, una thanawi, una jamia shahada yako, lakini kwanza fundisha walau madrasa, ada zile za kila mwisho wa mwezi za 500 500, uambulie kwanza sabuni kwanza kwako, iwe unajitegemea. Kwa sababu jamii hii inaamini kusoma dua hakuna, amini kusoma madrasa hakuna faida. Toka pale unasoma tu unasoma tu, jamii yako itakutenga. Unasoma nini toka pale, wakati mpaka sabuni yako ya kufua nguo ya ndani unategemea kwa dada, mke wa shemeji? Na dada yako lazima aweke shingo pembeni, alegeze sauti, na unatoka sabuni yako yeye kwa shemeji. Kama hajalegeza sauti upate sabuni, sababu shemeji anatoa maneno magumu. Hilo dume zima mimi nalihudumia, hai mume wangu sasa hana kazi. Akilegeza legeza pale ndo analegea tena anatoa. Ujue mpaka unapewa wewe sabuni, nauli ya kwenda mjini, dada yako kalegeza sauti. Ndio. Hakuna mtu anaweza kulihudumia dume zima na midevu, viwembe vinakwisha madukani, alafu analihudumia tu. Sio bure bure. Pengine dada yako anatukanwa huko, ndio inatoka 2000 unapewa wewe. Wewe unacheka cheka tu mtoto wa kiume. Kastrago. Innamal hayatu aqidatun. Na wewe kwa sababu hujapata kazi ya markazi, unasomesha madarasa, basi hakikisha ukienda madarasa piga kazi kweli kweli kusomesha watoto, ili hata ukisema unasusa kusomesha, ada watoi, wazazi wataamka, kwa sababu unasomesha kweli kweli. Sio unakaa tu watu wenyewe ada watoi unawachanganyia changanyia. Inna atainaka al-kauthara wa amanahum min khawf. Hayo hivyo, kwa sababu hawatoi ada, unawachanganyia changanyia. Kapige kazi. Niliwahi kuambia vijana wangu nyewe, mimi maishani mwangu sijawahi kutafuta kazi, na nimejiwekea hivyo, sitafuti kazi. Mie kila nilipokaa nilipiga kazi kisawasawa, kazi zinanitafuta, na mpaka ninasema sasa sitaki tena kazi. Mimi kazi zinanitafuta. Kila nilipofanya kazi Watu waliona shughuli yangu. Ukiniita chawa, mimi napiga kazi kweli kweli. Njaa inauma, napiga kazi, kila mtu ajue hiki kidume cha shoka. Tukikipoteza hiki, tumepoteza mtu. Umekaa ubaoni darasani unafundisha, kwa hiyo Waislamu ndio mtume kama hivyo eh? Kaza. Somesha watoto waelewe nini unawasomesha, dini yao inawafundisha nini. Innamal hayatu aqidatun wajtihad. Kuwa na imani salama, muombe Mwenyezi Mungu, kisha unafanya nini? Una struggle. Hata wewe unacheza mpira siku ya majaribio unakwenda unapiga danadana. We nani kasajiliwa kwa danadana? Maana unapiga na visigino, haumo. Haumo. Siku ya unaambiwa interview, ushajiandaa, unakwenda pale, unapiga kazi, kama ni striker unafunga magoli kama una akili nzuri. Kama beki unakaba mtu ngado kwa ngado, sio unalegea legea, uzulia vikao. Uzulia vikao. Mungu atuongoze. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anamwambia mama yake Musa, fa'alqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki wajailuhu minal mursalin. Vitu vingapi tumekusanya? Vinane. Amri mbili, makatazo mawili, ahadi mbili, bishara mbili, jumla 8. Qur'ani ipo hivyo. Faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwan wa hazana. Kuonesha mamake Musa alitekeleza. Fa, kwa kuwa alichopewa katekeleza. Fa, ndipo baada ya kutupwa baharini, ndipo fa. Hivyo vitu haviji tu kwa bahati mbaya. Wewe unaona unasema hiyo face to face kneel, basi face kneel ina kazi yake, kwa nini imekaa hapo? Wewe unakaa huko unasema nataka mdalo, usiniulize wa Uganda, tutakuuliza. Kama hujui kafanya shughuli nyingine. Hatukuachi. Fa faltaqatahu, iltaqata yaltaqitu iltiqata, fa ndipo au hatimaye. Ukifanya fa ufasiha inakubali, ukifanya fa ulaqiba ndiyo yenyewe. Ashiru sio vanga tu Wazaramo na dini pia. Faltaqatahu alu firauna, ndipo wakamuokota mtoto yule. Nani mtoto mwenyewe? Musa. Askari wa Firaun waliokuwa wanapiga doria. Yaelezwa nyumba ya Farao, kasri la Farao lilikuwa fi shati il-bahr, kama vile ikulu pale Dar es Salaam. Ikulu haiwezi kuwekwa Bungu, hata mkisema sisi ndio wenyewe Ndengereko, ikulu haiwezi kukaa Bungu. Pwani kaupepo kavume vizuri, ndio iko pale posta, nenda ikulu. Basi na Firauni hivyo hivyo, ikulu yake ilikuwa shati al-bahari. Falta, walipotoka wanapiga doria wakaliona lile sanduku, fa ndipo wakaliokota sanduku lile, au wakamuokota mtoto yule alu Firaun, liyakuna lahum aduwan wa hazana. Li lamu gani? Jana tulisema lamu ziko 5, wengine wanasema ziko 7. Ya jana ilikuwa tulitaja ni ajliyatun sababiyya. Hii inaitwa lamu la aqiba kwa watu wa Basra. Wataalamu wa grama wa Kufa wanaita lamu sairura.
Sio ajili ya hiyo wewe. La musairura, hawakumuokota ili akawe adui. Hatimaye liyakuna lahum aduwan wa hazana, matokeo yake akawe mtoto yule, matokeo yake au akawe mtoto yule, walimuokota akawe mtoto yule aduwan, akawe ndio adui mkuu wa Firauni, wa hazana, na akawe ndio sababu ya huzuni wa Firauni. Nayo kwenye balagha itakuwa majazi mursal na alaka itakuwa sababi. Sisome nahau, tuna balagha ndani. Sijui inaeleweka? Ndio jina lake hiyo. Sababu wanasema grama kuu ni Basra na Kufa, eh? Watu wa Basra wanaita Lamu al-Aqiba, watu wa Kufa wanaita Lamu as-Sairura, lakini ni hiyo moja, majina tu. Inna Firauna wa Hamana wa junudahuma, hakika Firauni na waziri wake mkuu Hamana, hata askari wa wawili hawa, kanu khatiin. Hii alikuwa ndo maisha yao, yani ni watu ambao kupatia 10% kukosea 90%. Kanu khatiin. Wao maisha yao walikuwa ni watu wa kwenda alijojo, wanakosea tu, walikuwa ni waharibifu, ni watu wa kuharibu. Waswahili wakasema ukitaka kujua uondoa ngoma uingie. Sasa Mungu anataka kuwamaliza. Anamchukua mtoto huyu anamleta ndani ya nyumba yao, analelewa ndani ya nyumba yao, alafu mtoto huyu ndo anamaliza kila kitu. Lakini Mungu anataka kufanya jambo lake, bado anarudisha nafasi ya mwanamke. Nilikwambia ukipewa hela na shemeji yako ujue dada yako kalegeza sauti. Twende mbele uone nafasi ya mwanamke, alafu uangalie uone una mwanamke wa namna gani. Babako anaumwa anaziwia asitibiwe, na wewe unakubali. Bonge la bwege. Anaumwa babako, mkeo anaficha hela na wewe unanywea. Wewe una mwanamke, una kizuda. Una mke, na sio kila mwanamke anafaa kuwa mke. Sio kila mwanamke anafaa kuwa mwanamke. Mwingine abaki kuwa mwanamke tu, sio mke. Sikiliza sasa mwanamke wa kweli. Sikiliza mwanamke anayejua nafasi yake. Mama Asia bintu Muzaham au Muzahim ndio mke wa Firauni. Waqalat imra'atu Firauna. Mwanamke sasa analegeza sauti. Usifikiri aliongea kwa sauti ya kuuliza bei ya mafungu ya nyanya. Iwaqalat, alilegeza sauti. We mkeo anakulegezea sauti? Baba Juma ugali huku. Unaniita ugali kwa sauti hiyo? Nitaelewa kweli? Wanawake wanashindwa hata kugawa sauti. Sauti moja tu. Huyo msoma tajwidi asomi kwa sauti moja. Qur'ani haisomi kwa sauti moja. Itakuwa ndoa? Enyi wanawake mnatutesa sie. Allah Malik. Sikiliza huu. Firauni kapata chuma cha kweli. Anasema kamata mtoto huyu peleka huko kachinje. Mwanamke anakuja anaonesha nafasi yake. Waqalat imra'atu Firauna, ili aelewe. Akasema mke wa Firauni. Alisema semaje we mwanamume? Utaelewa tu. Qurratu ain, qurratu ainin li walaka. Tujalie imetokea bahati mbaya, ndio unaongea unamlegeza mumeo maneno haya, sema wewe. Mke wa Firauni kasema, Hebu tashkhisi kikao hiki cha mke na mume, anamteweza asichinje mtu. Fanya litashkhisi tukio. Tulizo la jicho langu na jicho lako. Anaelewaje hapo? Usimuue, atanifurahisha mimi na wewe. Hivyo lazima alegeze. Ai, mme wangu mtoto hatuna, ndio wenyewe anatuliwaza huyo. Lakini sasa wewe mme wangu we, mwangalie, muogope Mungu. Lazima anajilegeza legeza kidogo na nini, afu unacheka. Lakini basi nimekuelewa, kama sio wewe huyu. Unakaa. Ndivyo ilivyokuwa. Waswahili wanasema hakuna mkate mgumu mbele ya chai, hakuna mume mgumu mbele ya mke. Hii haina shekhe wala walii wala sharifu wala darueshi. Mwanamke anabaki kuwa nani? Hii haina shekhe bwana. Ala, shehe darasani. Kwani nyinyi hamjui hilo? Nyumbani anabaki kuwa nani? Shehe anavuaga nguo. Alipomzungumza shaitan, Allah akasema inna kaida shaitani kana dhaifa. Alipomzungumza mwanamke, inna kaida kunna adhim. Vituko vya shetani ni dhaifu, si lolote. Yani shetani na mwanamke, shetani mwenyewe anamuogopa mwanamke. Shetani si lolote. Mwanamke akitaka lake, akiamua, utatoa mwenyewe hela, msondo uchezwe. Lakini msifanye barazani kwangu, najifanya utaki. Pelekeni huko kwa mjomba wake. Lakini umetoa ruhusa mwenyewe na hela utatoa. Serikali mtaona na mwenyewe kufuata kibali eh? Kwani huyo mama yako msungo kashalazimisha, anataka ngoma tena, anakupeleka kwa wazazi wako. Mwenyewe unakubali. Kikaa ndani huko umeshika jino anacheza ngoma barazani, shadhirika. Mara kidogo unasikitika na babaiga namna hii. Haya mambo mengine haya. Cheza kwa mabega. Si ndio asili Mzaramo original, hata kama ana swali ngoma inabaki tu kwenye damu. Mzaramo OG, sio Mzaramo Ashiru. Hata kama anaenda msikitini na tasbihi yake linapigwa vanga pale. No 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 no, kijani cha mbaazi, mtoto wa shangazi mmoja kakosa radhi. Lazima acheze tu. Mtoto jamani, mambo haya fai haya jamani, haramu hii. Kila watu wana mambo yao bwana. Allah atuongoze. Waqalat imra'atu fir'auna, na akasema mke wa Firauni aliyetajwa katika Tahrim. Daraba Allahu mathalan, wa daraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata fir'aun idh qalat rabbi ibni li 'indaka baytan fil janna wa najini min fir'auna wa 'amalihi wa najini. Huyu Mama Asia, qurratu aini li wa laka, mume wangu hatujabahatika mtoto, mtoto huyu ndio tulizo la jicho langu na jicho lako. Vikelele vya ndani ya nyumba vitatuliwaza. Wakati mwingine mzazi anaweza akaamaki ule ugomvi wa wanawe wawili, kila wakati wanagombana, kuku nyi watoto vipi nyinyi, kama nimeomba kwenye mzimu. Wale watoto wakienda likizo kwa bibi yao siku tatu tu nyumba imepoza. Baba anaamanika wako, yani ule ugomvi una baraka yake ndani ya nyumba. Huyu kampanga mwenzie kwenye ukuta, huyu kamfunya mwenzie, mwingine kamchuna mwenzie na papi. Yani ndio raha ya watoto. Baba hatakiwi kukasirika moja kwa moja kwa wanawe. Unakasirika kwa mitego mitego, wakati mwingine unakasirika kisanii. Sikuone hapa, toka hapa.
Lakini moyoni anasema Mwenyezi Mungu jalia anielewe ninachokusudia. Baba anayekasirika moja kwa moja hajaelewa maana ya ubaba na utoto. Hajaelewa huyo. Na hakuna jalala la kutupa watu. Hamna jalala la kutupa watu. Sasa mwanao unamtupia nani? Wewe unadhani ukishamtupa mwanao atakuwa hajulikani kwamba yule mwanao? Ndio matusi zaidi. Unamwona yule? Haeleweki barabarani. Mtoto hovyo, mtoto wa fulani yule. Yaani vile unavomtupa ndio unaharibu zaidi. Kasirika, kaza, afu unalegeza kidogo. Na kasirika, unakaza, unalegeza. Yaani hata ikibidi unamchukua unampeleka polisi, simtaki, alafu askari unawapa 10,000. Mgongeni kidogo. Anakula makonzi, anarudi yule kama fungu la nyanya, hapa pameumuka, hapa pamerudi ndani, vipi mwanangu? Hivyo usimsuse mwanao. Na mfano mzuri, si sisi na Mungu unasemaje? Sio mfano. Tunafanya mangapi kwa Mungu? Mungu anatususa. Angekuwa hatutaki sie. Lakini leo unaiba, kesho unabeti, unatongoza mke wa mtu, lakini Mungu anakasirika dhambi, lakini bado mja wake na hela ya kula unapata ya kwenda kutongoza mke wa mtu mwingine. Sisuse mwanao. Na hiyo ni mitihani katika maisha yako. Wewe mwenyewe kwanza ni mtihani, mkeo mtihani, mwanao mtihani, kibarua chako mtihani, kipato mtihani, urofa pia ni mtihani. Hakuna kilichokuwa neema moja kwa moja. Hata fedha pia ni mtihani. Unapata fedha, Mungu kwenye kupitia fedha yako unaweza ukapata dhambi, unaweza ukapata thawabu. Anakuja mtu ana shida, unamjibu nini? Sababu si una hela sasa hivi? Mwanzo ulikuwa unajibu kwa heshima, karibu karibu. Sasa hivi una hela, hey, kelele nani? Si una hela? Yaani odi kelele. Odi ya watu inageuka nini? Kelele. Kwa maskara nini? Hela. Sema jana tulisema idha qalla mali fama khillun yusadiquni wa idha kathura fa kullu nnasi khillani. Nikiwa sina mzigo, hakuna mtu, hakuna rafiki ambaye anataka kuja kuwa karibu na mimi. Lakini nikiwa na mzigo, fa kullu nnasi khillani, watu wote wanakuwa ndugu zangu. Ndio maana nikakwambia ni jana, ukiwa unatafuta ndugu zako wajui akina nani ndugu zako, mkayamba wewe tafuta hela tu. Ukipata hela kila ndugu atajitokeza. Na wengine unakuwa ule udugu wa nazi wa kukutana kwenye pakacha. Waqalat imra'atu fir'auna qurratun li wa laka la taqtuluhu. Ila yake nini? Asa an yanfa'ana, tukimlea vema mtoto huyu huenda atakuja kutufaa mbele ya safari. Mtu si mbwa. Si hata wale wengine. Yule yule anayemzomea juzi ndo kawapa nani? Akapata mtu si mbwa, kawafaa wale wengine. Si aliwafaa juzi? Au Sefu unasemaje? Mtu si mbwa. Asa an yanfa'ana, huenda mtoto huyu akaja kutufaa, au natakhidhahu walada, vinginevyo huyu tutamfanya kuwa ndiyo mtoto mwenyewe, atakuwa tena mtoto wetu. Mwanamke anayasema wahum la yashurun, ai wahum la yashuruna ma sayahduthu, hali ya kuwa wenyewe, jumla halia hiyo wahum la yashuruna, jumla halia, hali ya kuwa wenyewe awahisi kitakachokuja tokea baadaye, kwamba ule moto aliyouota Farao ndio huyu mtoto. Wa asbaha fuadu ummi Musa farigha, Na ukawa moyo wa mamake Musa hauna amani. Moyo wa mamie Musa ukawa nini? Farighan, hauna amani, uwazi. Hey. Inkadat latubdebe, inkadat latubdebi, in mukhaffafatun min athqila lilhali washani, innahu kadat latubdebe, inkadat latubdebe, innahu kadat hakika ilivyo alikaribia mama yule, hakika yani wanasema kama vile kugoma kufanya latubdebe, hakika alikaribia kutotekeleza. Wa asbaha fuadu ummi Musa farigha inkadat latubdebe. Ulikosa amani moyo wa mamake Musa, mwanawe sasa anakwenda kumtosa baharini. Hakika ilivyo, wallahi alikaribia kutotekeleza hilo. Laula an rabatna ala qalbiha, laiti tusingaliufunga moyo wake kwa ujasiri, litakuna minal mu'minin. Ina maana alipata msaada wa Mungu. Kuna majambo ya kiimani hayahitaji akili, na kuna mambo ya kiakili. Jambo aliloambiwa mamie Musa lilikuwa ni jambo la kinini? La kiimani. Nani namnyanyua, yupo ndani huko, naenda namtupa baharini, alafu arudi tena huku huku. Akili inakataa. Lakini kwa sababu jambo ni la kiimani lazima ufanye nini? Utekeleze. Wa illa takfuru, utatoka kwenye dini. Alitekeleza kwa sababu ya imani. Inaelezwa ule wasiwasi wake alikuwa dadake Musa, kwa maana binti yake huyo. Kuna riwaya mbili, ni binti katika ukoo, ni binti kwa mama. Alikuwa ni katika watendaji wa mule ndani ikulu kwa Firauni. Kwa hiyo Firauni wakalat li ukhtihi, akamwambia dada yake Musa ambaye anafanya kazi wapi? Kwa Firauni. Kusihi, akitakiwa mnyonyeshaji huko baada ya kuokotwa faltakatahu alu Firaun, wakitaka mnyonye, kamwambie Firauni mimi naweza kunyonyesha. Kusihi fabasurat bih, dadaye Musa aliyekuwa kule, fabasurat bih, akamuona yule mtoto analetwa ndani ya nini? Ya kasiri. Anjonoben, Fabasurat bihi an junubin, akamuona ayana mtoto yule akiwa amebebwa bebwa hivi pembeni, an junubin, pembeni ubavuni. Fabasurat bihi an junubin wa hum la yash'urun, ili hali wale askari hawana wanachohisi kwamba kuna nini, kuna jambo linataka kutokea hapa ndani. Waharramna alaihi almaradhi'a, na tukaziwia kwa Musa wa mama wanyonyeshaji wote, kila mwanamke anayeletwa kumnyonyesha yule mtoto Musa hanyonyi. Waharramna alaihi man almaradhi'a, kila mama anayekuja mtoto hanyonyi. Na mpango ushasukwa, lakini wao wamesuka mpango, Mungu kashapanga lake. Min qablu, kabla ya kuletwa nani? Mamake Musa. Wote ilishindikana. Faqalat, akawaambia mtoto analia, anataka kunyonya, wanyonyeshaji wote mtoto anagoma. Hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum, je, ni washaurini, ni waelekezeni wanafamilia fulani watakaomlea mtoto huyo kwa niaba yenu. Yakfulunahu lakum, watakaye kuleleeni mtoto huyu kwa niaba yenu. Wahum lahu nasihun, tena wanafamilia hao kwa mtoto huyo ni wenye kumpa malezi bora, hawatomnyanyasa kama wafanya, watamlea vizuri tu. Wahum lahu nasihun, hali ya kuwa wanafamilia hiyo lahu, kwa katoto haka, nasihun, watakuwa ni wenye kumlea vizuri, kumpa nasaha vyema. Wallahu a'lam.